Wako baadhi ya watu wachache, Baba Askofu, ambao wanataka kuchonganisha kanisa la Mungu na serikali yake. Wanatumia nafasi wanayoitafuta kuonyesha kwamba kuna mgogoro kati ya kanisa na serikali. Baba Askofu, serikali haina mgogoro na kanisa lolote, na mchungaji yoyote, na askofu yoyote. Mimi kama nikiwa msimamizi wa serikali ndani ya Ubungo, sina mgogoro na kanisa lolote ndani ya wilaya ya Ubungo. Sasa sitaruhusu chama chochote cha siasa chochote, as long as ni chama cha siasa kilichosajiliwa, aidha kiko madarakani au hakiko madarakani, kutumia kanisa kuchonganisha na serikali. Sitaruhusu kabisa, kwa sababu waumini tuliowaona leo ni watu waliokuja kuabudu. Kama mtu unataka kufanya siasa, hata mimi mwenyewe kama mkuu wa wilaya, kama nataka kufanya siasa, ninatakiwa niende nikatafute platform ya siasa, nihutubie siasa yangu. Lakini kanisani tuache yawe ni makusanyo ya watu kuabudu, kusali, kumwomba Mungu na kumshukuru.
Amina.
Kwa Baba Askofu, unifikishie ujumbe wangu kwa waumini wetu kwamba sisi kama waumini na sisi maaskofu tunahitaji kufanya mambo matatu Mungu aliyotuagiza.
Sawa.
Mungu anataka asifiwe, aabudiwe na ashukuriwe. Hajatupa kazi nyingine yoyote hapo katikati, na ndicho tunachoisimamia. Na wapongeza waumini, wameendelea kuonyesha utulivu mkubwa, wamekuja hapa na sasa wanatawanyika kurudi majumbani kwao. Hakuna mtu yoyote aliyeumizwa, hakuna mali yoyote iliyoharibiwa. Lakini kuna watu, na hili nataka niliseme kwa sababu mimi sinaga unafiki, kuna watu wanaweza wakapitisha ajenda kwamba kuna siasa ndani ya kanisa. Mimi sijakuta siasa, nimewaona wanasiasa, sijakuta. Na waandishi wa habari mfikishe ujumbe wangu vizuri, sijakuta siasa kwenye kanisa. Leo nimekuta watu wanaabudu na kuamini, lakini nimekuta baadhi ya watu ambao ni wanasiasa. Hatukatazi mwanasiasa kusali kwa sababu naye ni mwananchi, lakini sasa tusiende kutengeneza story ya kwamba fulani wanatumia kanisa, kwa sababu na mimi mwenyewe nikijiridhisha kwamba kuna wanasiasa wanakuja kutafuta upenyo kupitisha ajenda zao, sitaruhusu. Na lazima wananchi pia wajue, tuwe wa kweli. Unakuja kusali, hata kama mimi mkuu wa wilaya nimefika kusali hapa, kwani nimeomba kuzungumza? Si nimeridhia? Kwani nimenungunika? Si tumekuja kusali, si ndivyo? Sasa tutoke na waandishi wa habari na wasisitiza nyinyi, kwa sababu saa nyingine nyinyi ndio mnaofikisha nini wananchi wale, na wasikie. Sawa. Nimekuja hapa sikumwomba ruhusa Baba Askofu, nimekuja hapa sijaomba ruhusa. Pale getini nimeingia na nimekuta wananchi wanasali, wanaabudu, wanamshukuru na kumwomba Mungu wao. Kama kuna wengine ambao wangependa huu mgogoro uendelee, wajinufaishe kisiasa, nipige marufuku. Kama kuna wengine wanadhani wanaweza wakaingiza chokochoko ili tuonekane hapa sasa sisi ni wanasiasa, wanaharakati, hatutaelewana. Sisi ni watu tuliokuja kumwamini Mungu na kumwabudu, na tunaondoka kwa amani kama tulivyokuja.
Amina.
Hakuna nywele ya mtu itakayeguswa, hakuna kope ya mtu itakayopinda kwa sababu amekuja kusali au kumwabudu Mungu wake. Maaskofu, njooni ofisini kwangu. Mimi nafanya kazi masaa 24 siku 7 za wiki. Niambieni saa ngapi, wakati gani, tukae tuzungumze, tuone tunatokaje hapa tulipo, ili waumini, watoto hawa wa Mungu, wasali bila kuwa na hofu.
Amen.
Sasa kama haka kana, njoo mwanangu. Haya, njoo. Sasa huyu ana haja gani ya kusali kwa wasiwasi? Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tumlinde. Sawa ndugu zangu, Sisi wazazi ambao Mungu ametupa utashi, hebu tutumie nafasi hii kusali na kumwomba Mungu sana atufungue mioyo yetu, atuboreshee uelewa wetu, tuone ni nini tunatakiwa tukifanye kuhakikisha kwamba watoto hawa wanaweza kuendelea kuabudu, waipende nchi yao, waipende serikali yao, watupende sisi wazazi wao. Hilo ndio jukumu letu.
Amina.
Mama, asante.